Changamoto ya kwanza ambayo ni kero kwetu ni changamoto ya uvuvi haramu. Kuna aina mbili za uvuvi haramu zinazotukumba hapa. Aina ya kwanza ni kokoro ama juya, wazungu wenyewe wanasema beach seine net. Hipo sana hapo mwambani. Wavuvi huingia katika mashamba au tuseme huvamia katika mashamba yetu ya mwani na kung'oa vigingi. Vile vile vigingi tunamaanisha vile vigongo vya kufungia mwani. Vile vile baadhi ya muda wanakata zile kamba zetu zile tunazofungia mwani katika mashamba yetu, hivyo basi husababisha mwani kupotea. Lakini pia kuna watu hawa katika hilo swala la kokoro, kuna kikundi cha watu wachache wenyewe wanasema ni wanajeshi, sijui sisi hatuwajui wanatokea wapi, lakini kwa haraka haraka tumeambiwa wanatokea Mnarani, maeneo ya Mnyanjani kule. Wao huja katika maeneo yetu pia kufanya hizo shughuli. Wakifuatwa na wananchi wanasema kwamba sisi hamwezi kutufanya chochote. Hiyo shughuli ya uvuvi haramu wanasema hamwezi kutufanya kitu chochote. Taarifa hii ipo kwa nani? Kwa afisa uvuvi wilaya Tanga Jiji hapa. Tulishamfikishia habari hii, lakini hadi leo wanaendelea kuja watu wa namna hiyo. Lakini pia kuna athari za utupa katika masuala ya mwani wetu. Kuna watu wanatumia sumu aina ya utupa ambao sababisha mwani wetu kuoza, hivyo hupotea. Changamoto nyingine ya pili ni uhaba vitendea kazi. Mheshimiwa Naibu Waziri, ni dhahiri kwamba tuna kampuni inatusaidia kwamba sisi tuweze kulima mwani, lakini tuna hiyo changamoto ya uhaba vitendea kazi, bado havitoshi, kampuni hajaweza kujitosheleza kwa sana. Lakini sana sana napenda kuongelea swala la mbegu, kama kutakuwa na uwezekano, Mheshimiwa Naibu Waziri, utusaidie kwenye hili swala wala, kwa sababu sasa hivi mwani ni mchache kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, mwani umekatika sana.